Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana tujifunze somo lingine ambalo linakwenda kukufungua kwenye nguvu ya magonjwa, kwenye nguvu ya mashetani, mapepo, mizimu na kadhalika. Kwa nini watu wengi leo tunawaona unakuta anajitahidi, anafunga, anaomba, lakini katika jitihada zake zote, lakini bado unakuta anateseka. Ukisoma Biblia ile Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 8 wa pili, neno la Mungu linasema, hebu ngoja tusome mahali hapo. Neno la Mungu linasema kwamba kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wanajuhudi kwa habari ya Mungu, lakini sio katika maarifa. Kumbe katika Mungu maana yake kuna maarifa. Mungu ameweka afya yako iko ndani ya maarifa yake, ulinzi wako, amani yake, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye jambo lolote, iko ndani ya neno lake. Ndio maana anasema kwamba wanajuhudi katika Mungu, lakini sio katika maarifa. Ukisoma Biblia ile Timotheo ile wa pili ule sura ya 3 na mstari wa 16, neno la Mungu linasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Unaweza kuona neno la Mungu linavyosema kwamba kila andiko la Mungu lafaa kwa mafundisho. Sasa kila andiko maana yake bii yake kwamba andiko hili hili linaweza likamuua mtu, andiko hili hili linaweza likamfanya mtu akaendelea kukaa kwenye umateka. Kwa namna gani? Kwa jinsi gani? Hebu tusome katika kile kitabu cha Isaya ile sura ya 42 na ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Sasa unaweza kuona hili neno la Mungu linavyosema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Nani mwizi anayezungumzwa hapa? Ni shetani. Shetani anaiba kwa njia gani? Kwa jinsi wewe ufahamu wako unakuwa una bidii katika kumtafuta Mungu, lakini sio katika maarifa. Kile kitendo ukisoma Hosea 4 na ule mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kinachoangamiza watu sio shetani, kinachoangamiza ni kukosa nini? Maarifa. Maana yake shetani, ule ufahamu wako unapokuwa dormant, haujui chochote kuhusu Mungu, ndio anapata nafasi, anapata mwanya wa kuweza kukushambulia, yawe ni mapepo, yawe ni mamizimu. Kwa hiyo unaweza kuona watu wengi wanabidii sana kwa habari ya Mungu, lakini sio katika nini? Maarifa. Kuna watu wanafunga mifungo yote, wameifunga ya Yesu 40, ya nani Musa, wamefunga mifungo yote yote, wameimaliza kwenye Biblia na wakarudia rudia, lakini bado watu wanateseka, bado watu wanateswa. Kwa nini? Kwa sababu bidii zao zote sio katika maarifa ya Mungu. Ndio maana kwamba neno la Mungu nasema wana bidii kwa habari ya Mungu, lakini sio katika nini? Maarifa. Kumbe unaweza ukaweka jitihada nyingi. Ngoja nikupe mfano. Mimi mwenzako mahali hapa nilivyookoka, niliweka bidii, niliweka jitihada kwa habari ya nani? Ya Mungu. Lakini kwa sababu ya kutokuelewa na ujinga, maana yake nikawa ninatafuta mafundisho ambayo yanaongelea mizimu, mafundisho ambayo yanaongelea mapepo, mafundisho ambayo yanaongelea mauchawi. Kwa hiyo kuna vitabu nilikuwa ninanunua kwa vitabu, nilikuwa nanunua vitabu, maana yake pesa yangu ambayo nilikuwa nikipata, nilikuwa nanunua vitabu. Kwa hiyo nilikuwa na vitabu lundo, vitabu vya watumishi mbalimbali, lakini asilimia nyingi ya vile vitabu vilikuwa vinamzungumzia sana shetani, vimemfunua funua sana shetani. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kupokea mafundisho kutoka kwa waasisi wangu kwamba inapaswa umjue adui yako, kwa adui yako inapaswa umjue shetani, ili adui yako shetani aweze kumshambulia vizuri, maana yake unapaswa ufanyaje? Umjue. Sasa na mimi nikawa napambana kwa habari ya kumjua nani? Shetani. Sasa unaweza kuona neno la Mungu linaposema Yesu anasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, lakini mimi sasa nikajifunza kumjua nani? Shetani. Baada ya kujifunza kumjua Mungu, ndio leo watu wengi wamejikita kupambana kujua habari ya mizimu ya kina baba, mizimu ya kina bibi, mizimu ya kina shangazi. Nenda katafute watu hawa maisha yao yaone. Nenda kawaulize maisha yao ya kiroho yakoje. Wanateseka sana. Maana yake bidii zao sio katika maarifa sahihi ya nani? Ya Mungu. Watu wametazamishwa, watu wamefundishwa kwamba unapomjua shetani maana yake kwamba ndio unapata njia nzuri ya kumshambulia. Jibu hapana. Mungu amesema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujilia. Kumbe mema yako yapo kwenye nini? Kwenye kumjua Mungu. Ukisoma Biblia Yohana 17, neno la Mungu nasema kwamba Baba, ukisoma ile Yohana 17, nimewajulisha jina lako, nao wamejua kwamba mimi nimetoka kwako. Sasa na ndio maana sasa na uzima wa milele ndio wakujue wewe Mungu pekee. Kumbe Mungu ameweka kwenye kumjua. Unapomjua Mungu manake ndipo kuna ushindi wako, ndipo kuna uzima wako. Watu wengi leo wamejikita kujifunza habari za mashetani, habari za mapepo, majini, wametafuta mpaka majina ya mashetani, majini Makata, jini Maimuna, jini Subiani, jini Sharifu, Zamzam. Maana yake kwamba shetani hana mapepo, hawana majina. Hayo majina yametoka wapi? Ni watu wa shetani, washirika wa shetani ndio wamekuja kuyatambulisha hayo majina hapa duniani. Shetani mwenyewe amejitambulisha akisema yeye ni jini fulani, jini fulani, jini fulani. Kwa na watu wakasikiliza mafundisho ya mashetani, wakaanza kuyatumia. Unakuta hata mtu akiomba anaanza kuomba jini Makata, jini Maimuna, jini Kisimba. Sikiliza, hizo kazi tu nimezifanya na baada ya kujifunza kujua ukweli. Kwa ndio maana Mungu leo amenituma kwako ili niweze kukufunulia siri ambayo itakayoweza kukuweka huru. Utakuwa huru kabisa kama Yesu alivyosema. Au ukisoma ile Yohana akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na ile kweli itawaweka huru. Kumbe kweli ndio inamweka huru nani? Mtu huyu. Sasa sio ni kwa maana kuna kweli halafu kuna uongo. Uongo unatoka kwa nani? Kwa shetani. Kweli inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ndio maana sasa neno la Mungu linasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Maana yake bii yake kuna andiko lenye pumzi halina pumzi ya Mungu. Lakini pia na shetani anatumia Biblia ile ile hii. Ngoja tusome katika kile kitabu. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo. Sasa unaweza ukasomewa hili andiko, halafu mtu akaanza kukuhubiria akakwambia kwamba ninakuona umefichwa kwenye magereza, ninakuona umefichwa kwenye nini? Kwenye mawindo. Kwa hiyo hapana, kwa hiyo Mungu amenituma ili nije nikutoe kwenye mizimu ya baba yako, mizimu ya shangazi yako. Sasa maana yake kwamba akili yako tayari, maana yake ili andiko unaona kana kwamba ni lako. Kwa mtu ambaye amemwamini Mungu, hilo andiko sio lako. Andiko hili sio lako. Ndio maana Biblia hii unaweza ukawa unasoma maandiko, lakini haya ya maandiko ukawa unatembea kwenye nila, kwenye kamba, kwenye vifungo. Ndio maana watu wana bidii sana ya Mungu, lakini bado watu wanateswa. Kuna ndoto zinawatesa watu na wanabidii sana kwa habari ya Mungu. Wengine wanafunga maombi ya kila namna na mifungo ya kila namna, lakini bado wanateseka, bado wana shida ya kiroho kadhalika na ya kimwili. Sasa wewe ambaye unanisikiliza saa hii, ujifunze uweze kuelewa. Ukisoma Biblia hili andiko, Agano la Kale ni agano la ahadi, Agano Jipya ni agano la utimilifu. Maana yake kwamba unaposoma Biblia Agano la Kale, maana yake ni agano la ahadi. Huku kuna ahadi, Agano Jipya maana yake ni la utimilifu. Huo utimilifu umetimilika kwa nani? Mtu anapokuwa ameamini Kristo Yesu, maana yake vile vyote ambavyo Mungu aliviahidi kwa wana wa Israeli, maana yake na wewe sasa vinakuwa vimetimilika kwako.
Ukisoma Wagalatia ile sura ya 4 mstari wa 6, neno la Mungu nasema kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, basi mmekuwa walisi wa ahadi zile kutoka kwa nani? Kwa Ibrahim. Maana yake ahadi, kama Mungu aliahidi uzima, kama Mungu alisema apata kuwa na tasa, maana yake kama mtoto wa Mungu haipaswi uwe tasa. Kama wewe una magonjwa, kama mtoto wa Mungu hupaswi kuwa na nini? Na magonjwa. Kwa sababu gani? Tayari lile agano, maana yake umetimilika ndani ya Kristo Yesu, maana yake unao uzima wa Mungu ndani yako. Sasa ndio maana ujifunze uweze kuelewa. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Mtu mmoja, yeye nitamtunza kwa jina, yeye alikuwa akiteswa na ndoto, na mimi nilikuwa ninafundisha neno. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, mafundisho yako yananibariki sana, yananifungua. Lakini ananieleza kwamba huwa ninasumbuliwa na ndoto, ninaota mizimu ya kwetu. Mara nyingi najiona kwenye nyumba zile za kwetu, zile ibada ambazo watu wanafanya kule nyumbani, ndio mara nyingi kule nakuwa naota. Okay, nikamsikiliza, lakini baadaye nikamwambia sawa, wewe inawezekana sasa Mungu akakutoa mahali huko. Sasa nini ambacho kinachotakiwa kufanyika? Namba moja, jambo la kwanza, badilisha ufahamu wako. Anza badilisha ufahamu, kwa sababu akili yako, ufahamu wako umekulia kwenye yale mazingira, umelelewa kwenye yale mazingira, na umesikia habari za mizimu, habari za miungu. Sasa kazi ya shetani amekutazamisha na ameanza kukufikirisha. Sasa nataka tuitoe akili yako kule ili uanze kuona habari za ufalme wa Mungu na habari za ufalme. Ukisoma Biblia Yohana ile sura ya 10 mstari wa 17, neno la Mungu linasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno. Maana yake ile imani unaposikia ambayo ni neno, maana yake namna unaposikia ndivyo ufahamu wako unaanza kutazamisha kile Mungu anachokisema, na ndipo uhuru unapoanzia ndani ya mtu. Kwa inategemea unasikia nini, inategemea kitu gani kinachoingia ndani ya ufahamu wako. Kama inaingia mafundisho ya mauti, mafundisho ya mizimu, mafundisho ya mapepo, maana yake utaendelea, japokuwa unayasikia, yataendelea kukutesa yale yale. Maana yake kwamba mtu anachokisikia ndicho anachokipata hicho hicho. Baadaye yule mtu nikaanza kumweleza, akasema hapana, akakataa kabisa, akakataa kabisa. Maana yake kwamba maana yake alitaka kunilazimisha nianze kuhubiri habari za mizimu zile zile. Na kuna watu wengine yale maisha ya ndoto wanaoyasikia zile ndoto, maana yake mtu anaweza akakupa ushuhuda wa ndoto yake, maana yake anataka umuhubirie habari ya ile ile ndoto yake. Sikiliza, Yesu wakati anakuja, kuna watu walikuwa wanaota ndoto, hakuja kuhubiri ndoto. Yesu alikuja kuleta habari za ufalme wa Mungu, baba yake aliyetumwa. Sasa watu ndio maana wamejikuta wameacha elimu ya Mungu, wamejikita kwenye elimu za mafundisho ya mashetani, wanaohubiri uganga, wanahubiri uchawi, wanahubiri mandoto, wanahubiri mizimu. Badala yake sasa wakijua kwamba ndio kuna uhuru, wakijua kwamba ndimo kunapatikana uzima, ndipo kutakuwa na uhuru. Kumbe hapana. Ndio maana wanabidii sana katika Mungu, lakini sio katika maarifa. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anaendelea kuteseka, anaendelea kupata shida na anamkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi. Sasa elimu ya uzima ni ipi? Jifunze kusikia neno la Mungu peke yake lenye uzima. Watu, mtu anaweza kukusomea andiko hili hili akaanza kukuhubiria, akaanza kukuambia kana kwamba ni wewe, kumbe sio wewe. Sikiliza, kuna watu waliofanya maovu, kuna watu ambao waliofanya vitu vya ajabu kwenye Agano la Kale. Maana yake vile havikuhusu wewe. Jambo ambalo unapaswa ujifunze, tafuta mafundisho ya uzima. Achana na mafundisho ya mizimu ya baba yako, bibi yako, hayakusaidii. Badala yako utaendelea kuteseka. Kuna watu wako katikati ya hizo elimu wana mateso, asikwambie mtu. Omba Mungu ayatie nuru macho yako ili uweze kuona hiki ninachokuambia. Sasa hivi huwezi kuniambia, badala yake utanirushia mawe, lakini ninachokuambia ni kweli. Watu wanateseka sana na ndani ya Kristo wapo. Mungu akubariki.
Majina naitwa Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi, napatikana Arusha kwa Morombo. Karibu sana, nikukaribishe uweze kujifunza neno la Mungu na Mungu atakubariki. Sasa mafundisho uzima ni yapi? Endelea kufuatilia mafundisho mbalimbali katika mtandao wangu wa YouTube. Pia usisahau kusubscribe na nipo kwenye somo la Sabato tunaendelea nalo. Karibu na Mungu akubariki.